3:3 Matendo ya Mitume hadi 5.
Matendo ya Mitume 3.
3:3 hadi 5.
Pumzi ya Mungu inasema, akawaangalia
Inasemaje? Akawaangalia.
akitaraji kupata kitu kwao.
Huyu ni kiwete, alikuwa anawatarajia akina Petro wana kitu atampea, lakini
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
wala ndio maliza.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la nani? Maliza.
Inasema akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Zikafanyaje? Unaona, jina la Yesu tu lilitajwa. Yesu kwanza alikuwa mbinguni, lakini jina lake lilitajwa, kiwete akatembea. Leo katika historia ya Muhammad tangu azaliwe na atoke kwa hii dunia, naomba andiko moja kwenye Qur'ani, Waislamu kama mnanisikia, wapi jina la Muhammad limewahi tajwa likasaidia mtu kwa hii dunia? Wacha hata jina, yeye mwenyewe alisaidia nani? Mmoja tu niletee. Mtu mmoja alikuja kwa mtume akiwa na shida fulani akasaidiwa. Mimi nachukua mtu alikuwa anaendelea kumwaga tu, ukiona kama na sio hakuna kitu nasema. Siku itafika mwisho ndio utajua nilikuwa nasema kitu. Sasa hivi utajua. Sasa hivi unaweza kuona kama niko na wazimu, lakini ukiniangalia utaona nimevaa vizuri, mimi si wazimu. Lakini ninakwambia kama unapiga kuja, nimetoa challenge. Ulete andiko moja mtu alienda na shida kwa Muhammad akasaidika shida yake, uniletee.
Ni moja kitabu cha Qur'ani, naye inasema hivi, alikuja mtume paji
Inasemaje? Alikuja Mtume Muhammad, alikuja paji
na akageuza uso,
na akageuza uso.
kwa sababu alimjia kipofu
Kumbe kipofu alienda kwa nani?
kwa Muhammad,
Badala Muhammad asaidie kipofu, akakuja nini?
akakunja uso.
Alafu mimi uniambie niende kwa Muhammad, niende nikafanye nini huko? Na kiu kipofu alienda, badala Muhammad amsaidie akakuja uso. Siwezi hata kwa dawa, siwezi. Sasa mimi nachukua, alafu leo unasikia mtu anakuambia bana, Muhammad ametumwa awe rehema ya dunia. Awe rehema, jina rehema ni mwenye anahurumia, mwenye anaweza akakuhurumia. Uko na njaa, anakuhurumia, anakupa chakula. Wewe ni mgonjwa, anakuhurumia, anakusaidia. Sasa huyu ameenda na alikuwa kipofu na Muhammad hakumhurumia, alimkujia uso tu akatoka pale akiwa na ugonjwa wake. Sasa tunauliza Yesu, hivi wewe Yesu, wale ambao walikuwa vipofu waliokuja kwako, maana wewe umejaa rehema, uliwahurumia? 20:31 Mathayo, soma.
20:31 kitabu cha Mathayo.
Soma.
Pumzi ya Mungu inasema,
Ndio.
mkutano wakawa 30, na tazama vipofu wawili wawili
Hebu anzia 30. Ndio. Natazama hata vipofu wangapi? Ngoja kidogo. Tumeangalia Muhammad aliyekewa na nani?
na kipofu akakunja paji, akakunja uso.
Na akakuja lini? Hebu sikia, naomba usikilize na makini. Na ninakwambia hata kama wewe ni Muislamu, sikiliza. Maana hakuna kitu naongeza. Biblia nitasoma vile imeandikwa na Qur'ani nitasoma vile imeandikwa. Huyu kipofu alienda kwa mtume, mtume akakuja uso, hakumsaidia. Sasa hapa kuna vipofu wawili. Soma habari zao.
Na tazama vipofu wawili wameketi kando ya njia,
Ndio. Hey. Hawa vipofu wawili walikuwa wameketi kando ya njia.
nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita,
Waliposikia Yesu anapita,
walipaza sauti wakisema,
walipaza sauti wakisema, uturehemu.
uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Hey. Ndio.
Mkutano wakawakaribia wanyamaze,
Mkutano walikuwa wanaambia hawa vipofu, nyamazeni.
lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Wakisemaje? Uturehemu. Ndio.
Yesu akasimama akawaita akasema,
Yesu akasimama. Yesu akawaita akasema.
mnataka niwafanyie nini?
Yesu ameita hawa vipofu wawili, anawaambia mnataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Wakamwambiaje? Bwana, tunataka macho yetu yafunguliwe.
Yesu akawahurumia,
Yesu akawahurumia,
akawaguza macho yao,
akawaguza macho yao,
mara Akapata kuona.
Unaona? Sasa nikikwambia uende kwa Yesu, nimekosea nini? Yesu alisaidia kipofu, enda, atakusaidia hata wewe. Lakini Muhammad hakusaidia, utaenda kwa Muhammad usaidike na nini? Unaona eh? Na baadaye kuna vitu ambavyo nitaangalia zenye ambazo Muhammad alitamka kwa mdomo wako utashangaa. Alafu leo kuja uniambie hapana, hii dunia inatakikana watu wafuate Allah na wafuate mtume wa mwisho Muhammad. Hiyo ni ndoto. Hiyo inaitwa kuota mchana. Enda ukaote tena. Sasa tunaingia, ametoka kaburini, amewaita wanafunzi, anawaambiaje? Sema.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Akawaambiaje? Ndio. Yesu anawaambia wafuasi wake, mimi nimepewa mamlaka yote tena mbinguni na duniani. Kwa hivyo leo nikikwambia uende kwa Yesu, unaenda kwa yule mwenye mamlaka ya hii dunia na mbingu, amepewa. Sasa tukienda kwa Muhammad tunamuuliza Mtume Muhammad, Yesu amesema mamlaka yote amepewa, wewe unaambiaje watu wa hapa Shauri Moyo? Qurani 7:188. Qurani 7:188.
188.
Yesu amesema nimepewa mamlaka yote, nimepewa. Soma andiko hiyo.
Inasema, sema
Muhammad anaambiwa kuu, waambie.
sina mamlaka ya kujipa.
Soma vizuri.
Inasema, sema sina mamlaka ya kujipa nafuu
Ndio. Sema mimi Muhammad sina mamlaka ya kujipa nafuu
wala ya kujiondolea madhara.
Sikia, hiyo mimi nilimwambia aseme. Aliambiwa sema wewe mtume huna mamlaka. Yesu naye anasema nime mamlaka yote. Sasa kati ya yule ambaye hana mamlaka na yule ana mamlaka yote, wewe utafuata nani?
Yesu.
Wewe fuata yule hana mamlaka, ni kutaka kwako. Ukifuata yule ana mamlaka ni kutaka kwako. Ndio nikakwambia sikulazimishi. Ukitaka kuamini Muhammad, muamini. Hata msikiti uko pale, enda ukasilimu. Lakini usilimu ukijua unafuata nini? Leo tunauliza mtume Yesu alipokuwa anaenda alihakikisha ya kwamba watu ambao ni wafuasi wake amewaambiaje? Nipe 14 1 2 3 Yohana. Sikia maneno ya Yesu, alafu nikusomea Mtume Muhammad, ndio utaona vitu mbili, dunia na mbingu. Soma
12, 14.
14:1 hadi 3, soma.
Pumzi ya Mungu inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Inasemaje? Yesu alisema kama mnanifuata msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnapomwamini Mungu muniamini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Nyumbani mwa Baba yangu. Maliza. Kwa nini?
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ili nanyi. Yesu akasema msikuwe na wasiwasi, nimeenda kuandaa, nikimaliza nitakuja. Tuulize Muhammad, wewe Muhammad nawe ulisema nini? 46:9 Qur'an. 9 Qur'an.
46:9 kitabu cha Qur'ani.
Hakuna kuongeza, usiongeze hata nukta. Vile mtume alisema soma hivyo.
Hivyo hivyo tu.
Soma
46:9 inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Qur'ani inasemaje? Sema Muhammad. Muhammad naye anaambiwa aseme mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
wala sijui nitakavyofanywa mimi.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Yeye mwenyewe hajui atafanywaje, na wewe ukimfuata hajui utafanywaje, hana garanti. Anasema nifuate at your own risk.
Ndio
Wewe kwa kweli kweli, kwa hiyo maandiko tu, hata niseme nimalizie hapo, utakuwa unafuata nani kama akili yako ni mzuri?
Yesu Kristo.
Sasa mtume anasema mimi sina si kioja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi. Tunamuuliza mtume mwenyewe, wewe mtume, leo Waislamu wamekataa kumfuata Yesu, wanatuambia tukufuate wewe, wewe ulifuata nani? Hebu sikia swali. Waislamu wa leo wanatuambia tunakosea kwa kufuata Yesu. Yesu anafaa afuatwe na Israeli. Wanasema yule tunafaa kufuata ni Muhammad. Sasa tunauliza Muhammad, wewe Ulifuata nani? Naomba unichukulie Qur'ani inaitwa Noble Quran. Noble Quran ndio ile huko kwa mic huko mwisho huko. 3:55 unisomee hadithi iko hapo chini. Sasa sikia maneno ya Muhammad, siongezi maneno ya Muhammad aliyotaja yasikie. Na leo Waislamu wengi hawataki hii isomwe, maana hawataki kufuata Yesu. Wanataka hata kile ambaye kilisemwa cha kweli, maana hawataki kukifuata, hawataki kisomwe. Leo tutakisoma. Hebu soma.
3:55.
Piga hapa nusu yake.
Narrated Abu Huraira,
Narrated Abu Huraira,
Allah's messenger said,
Mtume wa Allah Muhammad alisema,
by him in whose hand my soul is, surely Isa Jesus,
shwari. Yani mtume anasema yule ambaye nimeweka nafsi yangu mikononi mwake, hakika nani?
Yesu Kristo.
Sasa kama yeye mwenyewe akaweka kwa Yesu, mimi niende nikaweke kwake? Siwezi. Hata kwa dawa siwezi thubutu. Kama una swali unakaa kwa kiti. Sasa tunaingia pointi nyingine. Tunauliza kwa nini Yesu akuje? Kazi maalum yenye ilifanya Yesu akuje ni gani? Na baadaye nitaangalia kazi ya Muhammad akuje ni gani. Kuna kazi mbili, ya Muhammad na ya Yesu. Uniambie kazi gani wewe utafuata. Nisaidie 10:10 Yohana. Hiyo ndio kazi ya Yesu kuja duniani.
10:10 kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, nayo inasema hivi, pumzi ya Mungu inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja
Ndio. Inasemaje? Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima,
Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
kisha wawe nao tele,
Kumbe Yesu alikuja watu wawe na nini?
na uzima tele tele.
Kisha wawe na uzima te. Tunauliza wewe naye Muhammad, ni nini kilikuleta? 61:9 Qur'an. Yeah.
61:9
Kama wewe unafuata Muhammad, fuata kwa hoja. Tuambie uzuri wa Muhammad, tuko tayari kumfuata. Si kutuambia fuata Muhammad, fuata Muhammad, na utuambie tumfuate kwa nini? Mimi nakwambia fuata Yesu kwa nini? Unaona? Sio uniambie fuata Muhammad, fuata Muhammad kwa nini? Wewe niambie kwa nini mfuate. Soma hiyo.
Inasema yeye ndiye
Inasemaje? Nani?
aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad
Yaani yule aliyemtuma Muhammad, aliyemleta, alimleta kwa nini?
kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote,
Kumbe Muhammad yeye alikuja ili ashinde dini zote.
dini zote.
Yeye alikuja mashindano. Amekuja kushinda dini zingine. Yesu naye amekuja watu wawe na uzima. Sasa wewe fuata mwenye kushinda apewe kikombe. Lakini Yesu anasema uwe na uzima. Chaguo ni yako. Mwenye ana shida fuata. Mwenye amekuja upate uzima fuata. Chaguo ni yako. Njia ziko mbili: uzima, mauti. Ukitaka kufuata mauti sawa, ni uchaguzi wako. Ukitaka uzima sawa, ni uchaguzi wako. Ukiwa na swali hapa hatubagui. Hapa maswali tunakubali. Kama kuna mahali hujaridhika kuja. Si Korani iko hapa, kuna mahali imeenda. Biblia iko hapo, hakuna mahali imeenda. Yesu mwenyewe tunasoma habari zake. Sasa tunauliza leo, hebu nisaidie kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza ile aya yake ya kwanza. Hebu soma nisikie habari za Yesu.
Timotheo wa kwanza 4:1
4:1. Soma 2:1. Hiyo Timotheo wa pili 4:1.
wa pili,
Mbele za Mungu
na mbele za Kristo Yesu
na mbele za Kristo Yesu
atakaye wahukumu walio hai
atakaye wahukumu walio hai.
na waliokufa.
Kumbe atakaye hukumu walio hai na waliokufa ni nani?
Yesu.
Muhammad yako hai?
Hapana, amekufa na Yesu.
Amefanyaje? Kwa hivyo atahukumiwa na nani? Sasa wewe umwache mwenye kuhukumu, umwache mwenye kuhukumiwa. Hiyo ni uamuzi wako tu. Biblia imesema Yesu ndiye atakaye hukumu walio hai na waliokufa. Na kama tungekuwa na hadithi ambaye tumeiacha, kama mtu anataka, nataka iniikariri vile inavyosema. Muhammad amesema nafsi yangu nimeiweka mikononi mwa Yesu ambaye atahukumu. Pia yeye anakubali. Ukiwa haujaridhika sema ikuje isomwe. Muhammad hata anasema Yesu atahukumu. Kuja kataa, andiko likuje. Sasa tunauliza wewe Yesu sasa, kwa maana ndiyo utakaye hukumu watu, ufunguo wa kaburi Makaburi yote ambayo watu wako ndani, nani amekabidhiwa ufunguo? Muhammad yako ndani ya kaburi. Mwenye atakayefungua hiyo kaburi ni Yesu. Ufunuo 1:17, 18. Na kama kuna Muislamu ana swali asije akawa na shida. Hapa kiti tumeweka ni ya maswali. Qur'ani iko, hadithi za mtume ziko, hapa hakuna porojo, tuko tayari kuwa Waislamu. Kama mtatuambia Muhammadi uzuri wake ni gani, tutasilimu. Kutamka tu shahada tutashindwa kweli? Na tena hii dini yenu ni nyepesi tu, ni kutamka tu, si kama hii ya Wakristo ambaye utaenda utumbukizwe kwa maji. Ya Waislamu ni kuambiwa tu shahadu, utamke tu ana Muhammad Rasulullahi. Unaona? Unaambiwa sasa chagua jina, nataka kuitwa Muhammad ya manani, unachagua. Yaani umeshakuwa Muislamu, tamka hivyo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kama mtatuambia huyu Muhammadi faida yake gani? Tumeitafuta tumekosa, hatuoni. Yesu tai faida tere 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 tere, Yesu tere faida. Mimi nikiambia Waislamu fuateni Yesu, ninawaambia kwa hoja, tena hoja za msingi. Na mimi nashukuru maana Waislamu wote washauri moyo wanakubaliana na kile tunafundisha, hakuna mwenye amepiga, na si ninaona wakipita Mmesikia mtu anasema hapana, acha nikae hapa niulize?
kabisa. Hakuna.
Hakuna, kila mtu chui anateremka. Lakini kama angekuwa anasema ni urongo, angesema hapana, hiyo kitu si kweli, anakaa anauliza swali. Kama wewe ni Muislamu tena kulingana na dini unatakikana kuambia watu uzuri wa kile unachoamini. Tunawapenda Waislamu waje. Sasa tunaendelea kuuliza. Soma andiko hiyo.
Inasema, nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Inasemaje? Nami nilipomuona kama ndio,
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho naye na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
hey, akisemaje? Usiogope wewe Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa.
na tazama ni hai hata milele na milele.
Hey, aha, na teremka.
Inasema,
Hey,
nami ninazo funguo za mauti
nami mimi ninao funguo za mauti.
na za kuzimu.
Yule ambaye ana funguo za mauti na za kuzimu anaitwa Yesu, na leo Muhammad ako kaburini. Mwenye atakayefungua hapo ni Yesu. Sasa mimi nifuate mwenye atakayefunguliwa, nimwache mwenye atakayefungua? Hata kwa dawa naweza? Siwezi. Kwa hiyo mimi nikikwambia fuata Yesu, ninakwambia kwa hoja, faida yake ni hii, amekuja kwa hii, eh? Lakini sasa tunauliza Mtume Muhammad, hivi Muhammad, wewe kwa mfano katika Qur'ani, Biblia, hadithi za Mtume, Yesu peke yake ndiye anaitwa mtakatifu kwa hiyo vitabu. Hawa wengine wote, Muhammad, Isaya, Yeremia, hakuna andiko moja linawaita watakatifu, hakuna. Hebu nisaidie Qur'ani 19:19. Hiyo ni Qur'ani, na nimetoa hiyo Qur'ani. Yesu ni mtakatifu, na kwa sababu ni mtakatifu anaweza akaombea watu, maana yeye hana dhambi. Hawezi ukaombea wenye dhambi na wewe ni mwenye dhambi. Lazima muombezi awe mwenye haki, hana dhambi. Sasa tunauliza Qur'ani, wewe Qur'ani inasemaje habari ya Yesu? Soma.
19:19 Qur'ani inasema, malaika akasema, hakika mimi
Soma. Inasemaje? Malaika akasema, huyu malaika anamwambia Mariamu, hakika mimi ili
ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
kumbe mwana wa Mariamu kwa mujibu wa Qur'ani ni nani?
Ni mtakatifu.
Ukisikia ni mtakatifu hana dhambi. Yesu ndani ya Qur'ani hana dhambi. Tunauliza Muhammad, wewe Muhammad, ndani ya Qur'ani Yesu hana dhambi, wewe je? 47:19 Qur'an. 19 Qur'an.
47:19 kitabu cha Qur'ani.
Kama unabisha kiti ndio hii. Kuja kataa kwa hoja, si ati ya kwamba ukwe huko kwa maduka unasema wewe unajua wale watu wewe huko kwa duka unaambia nani? Kuja tuambie sisi. Sio sisi ndio tunasema. Usitembee huko kwa maduka ama upite kwa barabara ukinungunika. Kunungunika itakusaidia nini? Kuja nikupe microphone.
Uongee watu wakusikie. Soma andiko.
Inasema, jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Hey, jua ya kwamba hey, Mtume Muhammad anaambiwa jua ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Naomba maghfira kwa dhambi zako.
Naomba msamaha kwa dhambi gani?
Zako.
Kumbe Qur'ani inasema Muhammad alifanya nini?
Alifanya dhambi.
Anaambiwa aombe nini?
Msamaha.
Sasa mimi nauliza Waislamu, kuanzia Qur'ani suratul Fatiha mpaka suratul Nas, naomba dhambi moja ya Yesu. Kama wewe unataka nikuonyeshe dhambi ya Muhammad, niko tayari kukuonyesha tena kusoma. Lakini Yesu hana dhambi, na kama una swali kiti iko hapo. Na kwa sababu Yesu hana dhambi, Biblia inasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 na 2. Muhammad hiyo hawezi wafanya.
Waraka wa kwanza
Nitaangalia hawezi, kwa maana ana dhambi. Na alafu sasa kuja utabia tufuateni Muhammad. Hey, tufuate mwenye dhambi mwenzetu. Ai. Soma andiko.
inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Inasemaje? Watoto wangu wadogo ninawaandikia haya, ndiyo, ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi,
tunaye mwombezi kwa Baba,
tunaye muombezi kwa Baba mwenye.
Yesu Kristo mwenye haki.
Kumbe Yesu ni mwenye nini?
Mwenye haki.
Na Qur'ani ikasema Muhammad amefanya nini?
Amefanya dhambi.
Kama kuna Muislamu anasema Muhammad hana dhambi, akuje hapa kama si muongo. Qur'ani iko hapo, ukitaka ya Kiarabu tusome Kiarabu. Unaona? Sasa wewe unaniambia unagoka kichwa yako, alafu unafikiria ni yako unaroga. Sasa wewe una shida gani? Ugoke kichwa yako alafu unafikiria ni yako unaroga. Na mimi nimekwambia kaa uliza swali, lakini unajigoga, unajigoga. Sasa ukijigoga hivi, si unasema una haki? Unafikiria ni mimi unaambia? Unafikiri mtu alikwambia angefanya hivi, anakwambia wewe ama anajiambia?
Yeye mwenyewe sina akili.
Anasema sina nini? Kama angekuwa anasema nini, singekuja nigoge.
Yeah.
Wewe. Sasa tumepata ya kwamba Yesu ni mwenye haki na tukaacha nafasi. Kama kuna Muislamu anasema Muhammad ni mwenye haki hana dhambi, kiti iko hapo, Qur'ani iko hapo. Kama hakubali Kiswahili asome Kiarabu.
Kiarabu.
Sasa tunauliza, kwa maana Yesu ni mwombezi, kwa sababu ni mwenye haki, Muhammad anaweza kuwa mwombezi? Qur'ani 9:80 tafsiri ya Barwani
Tafsiri ya Barwani 9:80
9:80. Maandiko tu. Unajua wewe unaweza kuwa tunasema tu ati wewe unataka tu kuwe Muislamu, wewe unaendaga tu madrasa, wewe unaendaga kwa msikiti, Qur'ani husomi, umekaririshwa tu Kiarabu, tafsiri hujui. Unajua ndio shida. Hiyo ndio shida. Afadhali hata hii Biblia watu wametafsiriwa tu kwa lugha zote, ukitaka kusoma hata ya mama. Lakini wewe adiambie wewe ukuje ukaririshwe kitabu tu kwa lugha ambayo si yako. Unajua naweza kuwafundisheni watu hivyo wa Kimasai na mjue tafsiri ndio hamjui. Mtaiba tu Kimasai. Nikikuuliza umesemaje hujui. Wewe unaambiwa tukariri Qur'ani kwa Kiarabu, tafsiri hujui. Wewe unaiba tu kitu. Lakini kile umeiba hujui ni kitu gani. Hiyo ndio matatizo. Kama Qur'ani ingesomwa kwa lugha ya watu ambayo watu wanaelewa, nataka nikwambie watu wengi wangekuwa washaingia kanisa kitambo na dunia ikakauka. Soma andiko hiyo.
Inasema, waombee msamaha au usiwaombee,
Inasemaje? Mtume Muhammad anaambiwa waombee msamaha au usiwaombee.
hata ukiwaombea msamaha mara 70,
Hata ukiwaombea msamaha mara 70 hata fanyaje?
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Ni mimi nimesema? Ni Qur'ani imesema?
Qurani imesema
Muhammad akiomba msamaha hata mara 70, Mungu hata fanyaje?
ndio, hata wasamehe.
Lakini Biblia ikasema Yesu ni muombee.
Ni mwombezi.
Yesu ni muombezi, anaombea watu maana yeye hana dhambi. Lakini Muhammad kwa maana yeye ana dhambi hawezi kuombea watu. Kwa hiyo Yesu haitwi mtu mwingine. Sasa tunaendelea, tunauliza hivi, wewe Yesu, vile tumekaa hapa duniani tunakaa tukikugoja, maana leo Waislamu wanagoja Yesu, na kama kuna Muislamu hagoji Yesu hakuja aliambia hapa. Lakini Muhammad bado wako kaburini, anangojea kuja kufufuliwa. Atafufuliwa na Yesu atamfufua. Hiyo sikatai.
Sasa naomba unisaidie Qur'ani kwanza. Qur'ani 10:102. Sikia vile Muhammad anasema.
10:102.
Maneno yako ndiyo atakaye kukufanya mwenye haki. Tunatumia maneno ya Muhammad, hayo maneno ndiyo tunatumia. Soma hiyo.
10:102 inasema, basi wanangoja jingine ila
Inasemaje? Hey, Mtume anasema wanagoja jingine ila,
kuwajia mfano wa siku za adhabu
unaona, wanagoja iwakujie siku ya adhabu. Watu wanagoja. Muhammad anasema mnagoja siku ya adhabu.
zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Ndio Muhammad anaambiwa waambie watu wagoje adhabu.
Sema, basi ngojeni, pia mimi ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Hey. Hoi. Alafu niambie fuata, fuata. Wewe siwezi. Hata mimi niko pamoja na wanaofuata, wanaogoja. Sasa Muhammad anasema mimi pia ninagoja adhabu ya Mungu. Hebu soma mchuzi wake chini.
Mchuzi wake inasema hivi,
Inasemaje?
ukimwona mwenziwe
Ukiona mwezio
amenyolewa kwa jambo hilo hilo
kama Muhammad anasema anagoja adhabu.
unalolifanya, basi kitie maji upesi kichwa chako, kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
Hey! Kwa nini? Hey! Hata wewe utanyolewa vile alivyonyolewa. Tia kichwa yako maji. Sasa tunaona Muhammad anasema anagoja. Sasa Yesu tunauliza, wewe Yesu unagoja ama ndiye unagojwa? Naomba unipe andiko mbili nimalizie. 25:31 Mathayo, alafu nipe Qur'ani 61:43, nitakuwa nimemalizia. 43:61 nitakuwa nimemalizia. Soma hiyo.
Mathayo 25
Mathayo 25:31.
inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu,
Ndio. Kumbe tunazungumzia hapo atakapofanyaje?
atakapokuja
Kwa hivyo tunamgoja Yesu afanyaje?
akuje.
Yesu tunamgoja akuje. Lakini Muhammad naye anagoja, tunagoja na yeye. Sasa tunauliza Qur'ani, Qur'ani unasemaje habari za Yesu? Anagoja ama anagojwa? Qur'ani 43:61, huyo ndiye atafuatwa na watu, ukifuata mwingine umekosa njia. Soma hiyo.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli yeye Nabii Yesu.
ni alama ya kiyama,
Kumbe Yesu ni alama ya, hebu niwafundisheni Kiswahili, hata kama mimi Mkikuyu Kiswahili ilifunjikia miguu miwili, lakini kidogo najua.
ya kiyama.
Sasa alama na dalili ni vitu mbili tofauti. Alama tendo tayari limetendeka, dalili bado. Dalili ya mvua mawingu, alama ya mvua tayari imenyesha. Kwa hivyo Yesu si dalili, ni alama. Ukiona watu wamefufuka, jua Yesu ndiye amefufua. Kwa hivyo kwa mujibu wa Waislamu wanamngoja Yesu akuje afufue watu. Kwa hivyo leo mada yangu imekuwa kati ya Yesu na Muhammadi ni nani tegemeo la wanadamu? 14:6 Yohana, alafu nikae. Ukiona Yohana Omari akikwambia amekuwa imamu, na amekuwa imamu miaka ngapi? Amekuwa Muislamu miaka ngapi? Amezaliwa kwa dini ya Kiislamu, ameusoma Uislamu na baadaye ameuhama Uislamu. Na akasema ako hapo na DVD zenye ametoa ushuhuda wake kwa nini aliwacha Uislamu. Wewe ukisikiliza unaweza ukasaidia wengine, maana Waislamu wako wengi Nairobi, unaweza ukawasaidia. Maana Wakristo wakikataa kuwasaidia Waislamu itakuwa ni vibaya sana. Soma hiyo.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hey, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ila kwa hivyo fuata Yesu na Mungu atakusaidia. Kama una swali, kiti ya maswali ndio hiyo. Swali yoyote, kama una swali karibia. Hey, mtu asiseme ya kwamba tumemaliza na hatukupeana nafasi ya maswali. Karibu ndugu yangu, kuja kwa kiti hapo. Karibia kwa kiti hapo.
Kuja mzima mzima, kaa kwa kiti hapo. Uliza swali yoyote, hata kwa zile mada tumekuwa tukiangalia. Haya, mpe maiki. Ujambo ndugu yangu?
Hamjambo.
Salama. Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe?
Naitwa Steven Onyimbo Swaro.
Steven. Mimi ni Mkristo. Wewe?
Nami vile vile ni Mkristo.
Haya, swali yako.
Nilikuwa napita nikasikia kwa umbali unasema Mwenyezi Mungu hana mtoto.
Naam. Nani alisema hivyo?
Nilisikia kwa umbali kidogo.
Nikasema Mungu hana mtoto.
Ya.
Nilisema hivi, Waislamu wanasema Mungu hana mtoto,
Oh.
lakini Wakristo wanasema Mungu ana mtoto.
Ya.
Kwa hivyo kila mtu anatakikana atoe hoja zake. Kwa mfano, hebu mpe huyo nikuonyeshe. Qurani 6:101.
6:101 kitabu cha Qur'ani naye inasema hivi, Qur'ani 6:101 inasema, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Qurani ndio inasemaje? 101. Inasemaje? Nani? Ehe. Mpe maiki. Qurani imeuliza anawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Sio ni Qurani?
Ndio.
Kwa hivyo ikisema hivyo si ina maana ya kwamba inasema Mungu hana mwana, si ndio? Haya, mpe huyo. Nipe 3:16 Yohana.
3:16 kitabu cha Yohana naye inasema hivi, Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kile yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Inasemaje? Ndio. Ndio. Bali haya, mpe maiki. Nayo Biblia inasema Mungu alimtuma mwanawe pekee, mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hawa nao wamesema hana mwana. Kwa hivyo ndio nikasema tulianza na hiyo mada na tukafundisha Yesu ni mwana wa Mungu kwa ushahidi. Hiyo ilikuwa mada yetu ya kwanza siku ya Jumapili. Kwa hivyo sisi tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu na wanaomwamini hawatapotea, watapata uzima. Wewe je?
Nami vile vile naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Na mimi pia.
Ya.
Sasa niko na swali kwako.
Ndio.
Unaenda kanisa gani?
Ninashiriki kanisa la Pentecostal Revival Church PIC.
Unashiriki kanisa la Pentecostal.
Ya.
Na mimi nashiriki kanisa linaitwa SDA.
Ya.
Hebu mpe hiyo. 16:18 Mathayo.
16:18 kitabu cha Mathayo, nayo pumzi ya Mungu inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Inasemaje? Ndio. Ehe. Mpe maiki. Yesu anasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu alijenga kanisa ngapi? Kwa andiko hilo.
Hapo sijui utanieleza.
Hatutaongeza, naomba arudie. Hatutaongeza kitu. Vile andiko liko hivyo tu.
Inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Ehe. Kanisa mpe. Ukisikia kanisa langu ni moja ama ni zaidi ya moja?
Moja.
Kwa hivyo kanisa la Yesu ni moja.
Moja.
Na saa hii mimi na wewe ni kanisa ngapi?
Mbili.
Kwa hivyo mimi na wewe kuna mtu ambaye hayuko ndani ya kanisa la Mungu.
Ya Mungu.
Ni nani? Unajua haya ni maneno yanahusiana na uzima wa milele. Na ukiwa nje ya ukweli ujue uzima hautapata.
Okay, hebu rejelea swali lako. Ya.
Swali yangu ni hii.
Ya.
Mimi na wewe tunatakikana tuwe ndani ya kanisa la Yesu.
Ya.
Lakini saa hii tunapata ya kwamba kanisa hili linaitwa SDA na wewe uko na lingine, unaenda lingine linaitwa Pentecost huko.
Aha.
Hizo ni kanisa ngapi?
Mbili hizo.
Zenye imani ngapi?
Mbili.
Mbili. Na sasa si Yesu ni mmoja?
Ndio.
Si ukweli wake ni moja?
Ndio.
Kwa hivyo kama sisi na mimi na wewe tuko na ukweli moja, tunatakikana tuwe Pentecostal ama tuwe SDA. Si ni kweli?
Ndio.
Sasa kati ya mimi na wewe kuna mtu ambaye amekosea mahali. Unisaidie ama nikusaidie? Na kama hutaweza kunisaidia, mimi nitakusaidia, ama tutumie Biblia tusaidiane. Si ni kweli?
Ndio.
Maana Biblia ni kweli, si unaiamini?
Naamini.
Haya, mpe huyo. 19 aya yake ya 7 Ufunuo wa Yohana
19:7
7, Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Nayo pumzi ya Mungu inasema,
Inasemaje?
na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Na tufurahi tukashangilie. Ndio. Ndio. Aya, mpe. Huyu mkewe ambaye amejiweka tayari ni wale watakatifu. Hao ndio wanaitwa mke wa mwana kondoo. Si ni kweli?
Ndio.
Kwa hiyo mimi na wewe tunatakikana kuwa ndani yao, ili wakati Yesu atakuja twende na yeye.
Ya.
Tukiwa nje hatutaenda. Sasa nikuuliza, hawa watakatifu wanafanyaga nini ndio wakuwe hapo ndani? Mpe usikie. 14:12 Ufunuo.
14:12 Pumzi ya Mungu inasema, hapa ndipo penye hekima.
Ufunuo wa Yohana.
Inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu
hao washikao amri za Mungu.
na imani ya Yesu.
Mpe. Kwa hiyo ili ukue kwenye hii kundi la watakatifu, una mambo mawili tu: ushike amri za Mungu na uongeze imani ya Yesu. Una qualify kuwa mtakatifu. Si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo mimi na wewe hatuzungumzii mimi na wewe hivyo, tunazungumzia kanisa lenye tunaenda. Mafundisho yake yakiwa yako nje ya amri za Mungu na imani ya Yesu, ile kanisa Yesu haijui. Lakini kanisa ikiwa ndani ya amri za Mungu na ikuwe ndani ya imani ya Yesu, Yesu analijua na atakuja kulichukua. Si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo sisi ni kutoka na wewe twende kwa zile amri, tuangalie moja mpaka ya mwisho, tuone gani ambaye inaweza kuwa tumeikataa. Si ni kweli?
Ndio.
Na uko tayari? Ukiona mimi niko tayari, kama nitapata kuna mahali nimeteleza, mimi niko tayari kurekebisha nikiwa hai, maana kaburini hakuna kurekebisha. Si ni kweli?
Ndio.
Ayampe Kutoka 23 amri ya kwanza.
Pumzi ya Mungu inasema,
Ndio.
usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mpe maiki. Mungu anasema kanisa lake liwafundishe watu waabudu Mungu wa mbinguni peke yake. Si ni kweli?
Ndio.
Yaani inafanya hivi? Yetu inafanya hivi.
Hata vile vile nasi pia
Haya, mpe. Ya pili,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
mpe. Biblia inasema kanisa la Mungu litawafundisha watu wasichonge sanamu yoyote. Leo limechonga.
la
Kwa hiyo ukiona kanisa limechonga, si la Mungu, si la Mungu lenye liko na sanamu ndani, si ndio?
Mungu. Ya.
Haya, mpe tatu.
Inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Mpe maiki. Kanisa linafundisha watu wasitumie jina la Mungu ovyo ovyo. Kutumia ni dhambi. Lenye linafundisha watu hivyo, wasitumie jina la Mungu ovyo ovyo.
Alifundishi hivyo
Haifundishi jina la Mungu.
kutaja jina la Mungu ovyo ovyo.
Si kutaja ovyo ovyo kama kuita hivyo. Tuseme unataka kwenda kuiba na unasema Mungu nisaidie. Hiyo ndio inakuwa ovyo ovyo. Yaani unafanya dhambi na unatumia jina la Mungu. Mnafundishwa mfanye hivyo?
Hapana.
Haya, hiyo iko sawa.
Ya.
Haya, twende ya nne.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ni nini? Haya, mpe maiki. Mungu akaambia kanisa lake liwafundishe watu ya kwamba wafanye kazi siku sita, lakini siku ya saba